Tunduma, piga kelele! Hapana, sijasikia bado. Nataka Mheshimiwa Rais ajue uwepo wa Tunduma kwenye nchi ya Tanzania. Tunduma, piga kelele! Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuzungumza. Kabla sijaanza kuzungumza, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kufika katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa kweli sisi kama Wanasongwe tumefurahi sana kwa sababu tangu uwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mara ya kwanza sasa unafika ndani ya mkoa wetu. Lakini nitumie nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya kuhakikisha unatuunganisha sisi wa Tanzania na Wanatunduma kwa ujumla ili tuishi kama ndugu. Hawa Wanatunduma ni mashahidi. Hapo nyuma tuliishi kama maadui. Hatukuzikana na wala hatukusaidiana katika shida na raha. Lakini baada ya wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetufanya tuishi kama watoto wa mama mmoja na tushirikiane katika shida na raha ndani ya mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe ni mji ambao uko mpakani, ni lango kuu la SADC. Baada ya uchaguzi wa 2020, vijana wengi wa upinzani walikimbia miji yao na wakaenda kuishi nchi jirani ya Zambia. Lakini baada ya wewe kuwa rais, vijana wetu wamerejea na wanaendelea kuijenga taifa yao na Tunduma kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, sikupongezi kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ninakupongeza kwa sababu umeonyesha jitihada za wazi kabisa za kutupenda na kutuunganisha na kutufanya kuwa ndugu wana Tunduma. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru kwa sababu tangu umekuwa rais umeongeza thamani ya mwanamke wa Kitanzania na mwanamke wa Kiafrika. Thamani yetu inajulikana dunia nzima ya kwamba Tanzania kuna wanawake wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kuongoza. Mheshimiwa Rais, kupitia wewe wanawake wa Kitanzania tumetambulika. Pamoja na mengi ambayo ameyasema mkuu wa mkoa, lakini na mimi nichukue nafasi hii pia kukupongeza kwa miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezeka ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tumeona miradi ya afya, tumeona miradi ya maji, tumeona kwenye elimu na maeneo mengine. Lakini pamoja na jitihada kubwa ambazo umezionyesha, bado Songwe tuna changamoto kubwa ya maji. Mimi ni mama, lazima niseme hili. Maji imekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya mkoa wetu, na hasa Tunduma, Mbozi na maeneo mengine. Ukiangalia jiografia ya mji wetu, mji wetu uko mlimani, tumekuwa tukikumbana na changamoto nyingi sana ya upungufu wa maji ndani ya mji wetu wa Tunduma na Songwe kwa ujumla. Changamoto hiyo kubwa, Mheshimiwa Rais, imepelekea ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu wanawake wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta maji badala ya kujenga na kulinda familia zao. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja ndani ya mkoa wetu wa Songwe, kilio chetu wana Songwe tunaomba ukisikie. Tuangalie kwa jicho la huruma, tukumbuke na utuletee maji, maana ni changamoto kubwa sana ndani ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Songwe ni mkoa wa wafanyabiashara, na hasa ukiangalia Tunduma hapa ni mpakani, ni lango kuu la SADC. Kuna ushindani mkubwa wa kibiashara baina ya mataifa yaliyo karibu na sisi. Changamoto za kikodi zinawatesa sana wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, hili tunaomba uliangalie kwa macho ya karibu zaidi. Zungumza na wafanyabiashara, kisikie kilio chao. Wamechelewa wengi wao hapa, kilio chao walitamani hata kuja na mabango, lakini kwa sababu ya udharura wamefika hapa wasikie unasemaje Kutatua changamoto za kikodi ndani ya taifa letu. Zimewafanya wengi kukwepa kodi na wengi kukimbilia nchi jirani. Ukienda pale Mheshimiwa Rais, maduka makubwa yaliyoko Black ni ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, tunaomba jambo hili ulichukue na ulifanyie kazi. Wanatunduma hawa wanatamani kuijenga Tunduma yao kwa nguvu na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Kutokana na muda, ninaomba niishie hapa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini karibu Songwe kwa mara nyingine. Wanasongwe tunakupenda sana. Asante sana.